E bana, usiku wa kuamkia leo tumeona show ya Davido O2 Arena London nchini Uingereza au England, katika jiji la London, mji mkuu wa Uingereza. Nothing, hata tukizungumza hamna kitakacho change kwa muziki wetu, lakini we have to, lazima tuzungumze ili kukumbushana. Wale kwa wenzetu ishakuwa issue ya kawaida sana, kawaida. Yaani leo mwaka huu unaweza ukasikia ukaambiwa Ayra Starr anaenda pale kujaza, anaenda kufanya show pale na akajaza. Unaelewa? Ni kwa wenzetu cha kuwa kawaida. Sio tena ile top 3 ambayo tulikuwa tunajua Davido, Wizkid, Burna Boy. Sasa hivi kila mtu ya Nigeria anajaza, Asake kajaza, ataenda Rema atajaza, tutasikia akaenda na atajaza. Yaani imeshakuwa issue ya kawaida sana kwa sababu wenzetu kwenye muziki wako mbali sana. Sana. Na kwa nini kila siku tunazungumzia kuhusiana na Nigeria? Ndiyo taifa la sisi kushindana nalo. Yaani ndiyo taifa na ndiyo taifa lenye wasanii ambao sisi wana vigezo vya kushindana na sisi. South Africa tena. Ila Nigeria ndio watu ambao sisi kama Bongo Flava na wasanii tuangazie kule. Huwezi kuniambia uangalie Kenya kuna nini pale? Nothing. Huwezi kusema eti leo niangazie Kenya, Kenya utashindana na nani? Hakuna. Sehemu ya kuangalia sisi kama sehemu ya kujifunza ni Nigeria. Mtasema kila siku Nigeria, wale wameshatupiga gepu. Na kila nikikaa nikiangalia nikizungusha macho yangu, hakuna msanii. Hakuna. Yaani hapa Tanzania sasa hivi hakuna msanii atafika level hiyo. Hakuna. Hakuna hata huu. Wataenda wasanii baadhi ya Afro Nation, wataenda siku kufanya fanya show, sio show zile kama wao. Wataenda tu ili mradi. Unanielewa? Wasanii wetu wataenda ili mradi, yuko Conchela, yuko Afro Nation, yuko wapi? Ili mradi bwana we. Wale wanafanya show bro. Sisi tumebaki tu msanii, wasanii wawili mmoja watafanya fanya Afro Nation. Mwakani tena Afro Nation. Hao hao wasanii wanaenda Afro Nation. Waambie wakafanye show Uingereza. Acha tu O2 Arena. Club Uingereza. Hakuna kitu. Yaani hii generation hii iliyopita, labda hii generation hii inayokuja, labda hii new generation wataweza, ila hii ambayo ndo tunaiacha acha, it's over. Hii generation ambayo tunaona hawa wasanii wetu wakubwa, it's over. Hatuna uwezo wa kucompete na wale wadau, hatuna, hatuwezi kuwafikia. Tulikuwa tunaongea tu kwa ajili ya kujipa moyo, tunaweza tu. Men, hatuwezi. Hatuwezi. Labda generation inayokuja hii tutaweza kuja kuona labda msanii kapambana kapambana kidogo kakusana kusana nao. Hakuna cha kusema wa Nigeria wengi, si Ulaya, si wapi. Men, wasanii wa Nigeria wanaimba bro. If wewe una matatizo. Wasanii wa Nigeria wanaimba bro. Yeye mnakaa mnakazia oh, wasanii Ulaya wa Nigeria Ulaya wengi. Men, wasanii wa Nigeria wanaimba kaka. Angalia lile Lisite Boy la Burna Boy. Men, mwangalie Asake. Men, mwangalie Wizkid anakuimbia kwenye ule wimbo wa Diamond ule. Hey! Mwangalie Ayra Starr bro. Mwangalie Omah Lay So So. Men, wale wanaimba. Tuna safari ndefu sana. Wale wanaimba bro. Yaani melody mtu akikukamata wewe mwenyewe unasema jamaa una nini? Wale wanaimba bro. Wale wanaimba, wasanii wa Nigeria wanaimba. Hakuna cha kusema oh, wasanii wa Nigeria, oh, Nigeria, Ulaya wengi. Hakuna cha wengi. Wasanii wao wanapiga kazi. Ile unavailable sui I feel yela Davido nani yaimbi hapa? City Boy ya Burna Boy nani yaimbi? Haya, wingi umesaidia nini? Utasema pia wa Nigeria wengi Tanzania au? Kila mtu anaimba bro. Wale wanafanya mziki wanawekeza. Wakiwekeza kwenye promo wamewekeza kweli. Juzi nilikuwa naongea na mtu wakati Davido anaenda kufanya show London. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya blog za Nigeria, lakini baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia show ya Davido. Unaambiwa miezi mitatu kabla ya show, kila klabu watu wamewekeza, kila klabu Ulaya, Uingereza pale London, Wamewekeza sio tu London, Manchester, Birmingham, Sui, Leicester, Newcastle, watu wamewekeza kwenye clubs zote, night clubs zote, kwenye matukio yote ya kiburudani wamewekeza kwa ma DJ, kwa ma MC. Elewa? Ma DJ, MCs, radio personalities au media personalities ambao ni watangazaji, wachambuzi. Watu wamewekeza. Kila wimbo ukipigwa inapigwa club. Msisahau mwezi ujao Davido na show na nini nini. Kila klabu watu wamewekeza, wameweka hela. Haya, ingekuwa ni wengi wangekuwa wanafanya hivyo. Kwamba si wengi, wanakaa tu wametulia, hawatangazi chochote kwa sababu wanajua wao ni wengi. Promo wamewekeza kwenye promo. Jana kajaza O2 Arena. Man, kajaza O2 Arena Davido. Na imeshakuwa normal thing, yani jambo la kawaida. Mwenzake Wizkid ameshajaza O2 Arena, kajaza na uwanja wa Spurs. Sasa jamani, uwanja wa Tottenham umejaa uwanja. Bora huo ukumbi unachukua watu 20,000. Uwanja unachukua watu 80,000 na hivi. Kwa unataka kuniambia uwanja mzima waliojaa pale wa Nigeria 80,000. Leo taifa la Uingereza au wa Nigeria basi? Basi leo taifa tuwaite taifa la wa Nigeria, sio Uingereza. Kama uwanja unajazwa unaambia mimi wa Nigeria wengi. Yaani uwanja mzima ule wa Nigeria umejaa watu. Yaani tusianze kudanganyana. Sisi mziki wetu haukui kwa sababu ya issue ya uwekezaji na mentalities. Uwekezaji na mentality za wasanii na mashabiki wote kwa ujumla. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Sana. Kubadilisha mentality za mashabiki, kubadilisha mentality za wasanii wetu. Wasanii wetu wakubwa Bongo Kenya, South. Bongo Kenya, South. Unajifunza nini? Kasafiri Kenya, katoka South, karudi Bongo. Kenya South up, Kenya South up, Kenya South. Unajifunza nini? Nini unajifunza? Angalia wenzetu wa Nigeria kule. Lagos, London, New York, Marekani, Miami, si wapi? Lagos, London, Paris, Marekani. Lagos, London, Paris, Marekani. Lagos, London, Paris, Marekani. Anakutana na watu wakubwa, anapata exposure. Exposure. Unaelewa maana exposure? Haya, sisi Kenya, Dar es Salaam, Cape Town. Kenya, Dar es Salaam, Cape Town. Hata Lagos hawaendi hata kujifunza. Ni hapo tu, South South. Unajifunza nini? Huwezi kujifunza chochote. Na ndio maana leo ukienda leo Burna Boy Lagos anaenda papo anakaa hata siku tatu aziishi. Yule Davido papo papo Marekani. Wizkid vile vile. Akina Rema hao wanakaa huko Marekani, so wao wanajua kule ndo wanapata exposure. Wanajifunza mziki. Biashara ni ushindani. Hasa biashara ya mziki. Biashara ya mziki ni ushindani kimataifa. Bora biashara zingine. Biashara zingine mnaweza mkashindana tu na jirani yako na mfanyabiashara mwenzio. Biashara ya mziki unashindana international, kimataifa, ndio upate faida kubwa. Elewa hicho. Kwa wasanii wetu kiukweli kwa hii generation tushapita, washapitwa, hakuna hawa wasanii wetu waliopo, hakuna mtu wa kufikia level za wale jamaa. Bado tuna safari ndefu. Hawa inawezekana ndo njia, lakini amini bado tuna safari ya kutengeneza wasanii wengine ambao watakuja kucompete na wapopo. Sehemu pekee ya sisi kujifunza ni Nigeria bro. Nigeria South, Nigeria South. Sehemu za kujifunza hasasa ni Nigeria. Yaani sisi kama bado hatujaanza kuweka ushindani wa nguvu na wa Nigeria, mziki wetu bado sana. Kama bado hatujaanza kuumiza kichwa wale wa Nigeria, sisi mziki wetu bado sana. Wasanii wawili mmoja kidogo kapambana pambana, nguvu zinaisha. Msanii mmoja wawili wanafanya nini? Hawafanyi chochote. Na wale tunazungumzia kina Ayra Starr, kina Asake, lakini kuna Majanti, kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy wanakuangalia tu. Lakini watu wanashindwa kushindana na kina Rema, akina Asake, kina Ayra Starr, akina Tems, wasanii wadogo. Lakini kuna Majanti ametulia na kuangalia. Unatoboaje? Unatoboaje pale? Tuna kazi ya kufanya, tutengeneze wasanii mashabiki. Wasanii wetu wanatengenezwa na mashabiki nyie, sio wao. Nyie mashabiki ndio mnakuza wasanii wetu. Tunatakiwa tukuze wasanii. Nyie mashabiki wakuzeni wasanii ambao mnaona wana talent, wapeni support.
Kama mna support nyimbo za Nigeria zinafanya vizuri, why sio Tanzania? Wapeni support wasanii wetu ambao tuna uhakika wanafanya vizuri. Of course nilipiga story na nataka nimpigie, niliombea nitampigia dada yangu mmoja anaitwa Ledna, yuko London, na ndio ambao waga anapokea wasanii wakienda kule, na ndio ambayo sasa hivi yule dada Madindo aliniambia issue. Madi alikuwa Uingereza, kwa hiyo nikutana na Madindo akawa ananipa hizi tips. Bwana, kuna dada yetu mmoja tu Ledna, yeye anatembea kila club. Akikutana na DJ, yeye akienda club ili afurahi, ili enjoy, lazima asikie nyimbo ya Mtanzania. Sasa kila siku wa Nigeria na wa Nigeria wanalipa ma DJ. Yeye mwenyewe kaanza kuwekeza pale, DJ, naomba nipigie ngoma fulani tatu tatu za Tanzania. Kwa hiyo zikipigwa tatu, moja watu wataikubali, watu wataruka nayo. Kesho anahamia klabu nyingine anafanya vile. Mimi aliniambia Madi anasema baada ya kwenda London, kwenda Uingereza, akakutana naye, akawa anamtembeza baadhi ya klabu, ndicho alichokuwa anakifanya. Na unaambiwa ndio anafanya kuwapa hela ma DJ na nini, kuwapa hela, kuwalipa wa play ngoma za Tanzania. Hafaidiki na chochote. Anataka tu kusikia nyimbo za Watanzania zinalia Uingereza, London, Manchester, Newcastle, Birmingham, wapi. Yeye mwenyewe akikaa anasikiza nyimbo za Tanzania anafurahi. Hizo ndo Nigeria walitukamata. Wakawekeza kwenye watu wa blogs, kwenye blogs kubwa Uingereza, Marekani kawekeza, wakawekeza kwenye ma DJ wakubwa Marekani, Uingereza, wakawekeza kwenye media personalities wakubwa Nigeria na wapi. Unaelewa? Wakawekeza kule, wakawa wanalipa, nyimbo zinachezwa, nyimbo zinaandikiwa story, wasanii wao wanaandikiwa story, unaelewa? Mwisho wa siku watu wakawazoea. Baada ya kuona stories zimekuwa nyingi kuhusu Burna Boy, Davido, Wizkid, watu sasa wakule wanaanza kuwafuatilia sasa. Ndivyo inavyoanza. Ndio maana nasema wasanii wetu wekezeni, lazima mwekeze. Sasa udada yeye ameanza kwa ma DJs na media personalities kuwalipa hela ili wapige nyimbo zao clubs na nini. Hasa niliongea naye, nilimwambia nitakupigia simu kwenye kipindi ili nikusikiliza dada yangu, uongee na Watanzania wengi hawajui hivi vitu. Wengi hawajui wenzetu wanatoboaje, wenzetu wanawekezaje wa Nigeria. Ana vitu vichache tunataka ashare na wewe kidogo. Alafu wewe tia comment yako niambie sisi tunataka tuwekeze sehemu gani, tufanye nini? Msikilize hapo. Yes, hello.
Mambo
Poa kabisa, habari za kutoka Uingereza?
nzuri, habari ya wewe?
Habari yangu nzuri kabisa dada yangu. Nafurahi sana kuongea na wewe leo.
Mi pia.
Mimi naitwa Elmando, nafanya kipindi cha Recap na Mando kutoka hapa Bongo5.
Yeah.
Ledna, eh?
Mimi naitwa Lady na yes, naishi UK. Sasa sijui nianzie wapi. Unataka nianzie wapi? Kwa sababu nataka
Okay, mimi kwanza nataka kufahamu ukuaji kwa sasa hivi. Unajua ulienda muda kidogo, uliona muziki unavyo struggle Bongo Flava, na sasa hivi mabadiliko yake yakoje na nguvu gani ambazo mnatumia nyie au zinatumika, muziki wetu unasikilizwaje, nini kinapendwa, melody wanapenda maneno, ujumbe, nini kinapendwa, beats. Kwa hiyo tuanzie kwanza ukuaji wa Bongo Flava kwa taifa kama Uingereza ambao ni taifa kubwa sana.
Kiukweli ukuaji wa Bongo Flava kwa UK nikisema nguvu sio nyingi, sio kubwa, kwa sababu mapromota wa UK au Watanzania wa UK kiukweli hawajali, yani hawajali mziki wa nyumbani sana, ila wao wanajali ile labda umemleta msanii amekuja ameperform ameenda.
Je. Ndio.
Lakini ukileta msanii ambaye tuseme hajulikani, yani anajulikana tu kwa Tanzania, akija hapa UK hatoboi.
Ndio. Okay.
Okay. Yani kwa mfano mimi nikifanya show, niseme nifanye show, nitaanza kuangalia mwanamuziki gani labda amefanya collab labda na Uganda au amefanya collab na Nigeria, kwa sababu ukifanya hivyo ni kwamba at least unaweza ukapata capacity ya watu wengi kuja, ila ulete msanii ambaye yeye hajafanya collab ya sehemu yoyote lakini ana hit Tanzania, ukimleta hapa kwa Tanzania support inakuwa ni ndogo, kwa sababu ya Watanzania sisi kwa UK sijui kwa huko, ila hatupendani kivile, na ukijua kwamba unafanya wanaweza hata wasitoke kuja out, yani mpaka wasukumwe sana au mpaka huyo mtu wawe wanampenda sana.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo na miziki iwe ndio imekiki. Kwa hiyo wakienda club utakuta ukienda club unakuta miziki mingi inapigwa ni ya Kinigeria. Kwa hiyo na wao wanakuwa Na yani wanakuwa wameshazoea ile miziki.
Mm.
So miziki inayopendwa sana sana, ile miziki ambayo tuseme Nigerian rhythm, yani inaenda na kama ki Nigeria au sasa hivi
Mm. Okay. Kama Afrobeat fulani hivi au amapiano.
tuseme miziki ya Harmonize au Nasibu Diamond, yani ile miziki yake anavyopiga au Harmonize anavyopiga ile miziki yake.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Na pia I think Jux sasa hivi
Mm.
ile Enjoy inapigwa sana.
Mm.
Kwa sababu ya gani?
Okay.
I think ni mapiano. Kwa huku watu wanapenda sana mapiano.
Okay.
Kwa hiyo ukipiga mziki ambao unaenda na mapiano, yani nyimbo yako ita hit sana.
Okay. Mm. Okay.
Una kama ile Shoe, huwezi kwenda club sehemu yoyote Shoe isipigwe ya Nasibu.
Mm. Mm.
Huwezi kwenda sehemu yoyote Enjoy isipigwe.
Mm.
Lakini miziki mingine tuseme mimi nyimbo ambazo nikisikia wabongo, labda mtu ameenda Bongo amerudi, au mimi nimeenda Bongo nimerudi, nikisikia nyimbo inapigwa kwa kule, mimi na ma DJs wangu kwa mfano wa hapa, unaweza unaongea nao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano mimi kama Chino, mimi Chino simjui, lakini nyimbo zake nilivyoanza kuzisikia nikasema huyu mtu ana kitu.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo nilivyoanza kusikia Chino Wanaman, Chino Wanaman, I'm thinking this guy knows, like anajua anachokifanya.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyo kuna DJ wa Kitanzania anaitwa Peter, tunamuitaga Pinches.
Mm. Mm.
Anapendwa sana akiwa anapiga hizo club.
Mm.
So nikamwambia lakini wewe unapiga, alikuwa anapiga nyumbani kwake. Ila nikamwambia unajua nini? Kwa nini wewe ni DJ usipige hizi nyimbo ukiwa unaingia club?
Mm.
Akaniambia ah, unajua sisi tukipiga zile vibe zinapungua.
Mm.
Tukipiga nyimbo za kwa Tanzania vibe inapungua. Nikamwambia kitu kimoja. Nikamwambia unakumbuka tukiendaga club za Waganda hawapigi nyimbo, yani kuna siku ambayo inaitwa Ugandan Night.
Mm. Mm.
Hawapigi nyimbo yoyote apart from za Kiganda. Ina maana we kama umeingia Mtanzania, Mkenya, Mnigeria, it's your problem.
No, I see.
Umekuja pale unajua it's a Ugandan night, you gonna listen kwa hizo Ugandan night. Kwa mimi nikamwambia kwa nini na sisi tusianzishe kitu kwamba tunapiga, kuna muda utafika tupige na sisi za Kitanzania au wa Nigeria tu tukiwa tunazipiga kila siku wataelewa.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo mimi nikawa nimempa hiyo idea, nikamwambia issue za nyimbo sio kwamba ni mbaya au sio kwamba Watanzania hawajulikani, ni kwamba sisi unaweza ukajikuta mimi ni promoter, yule ni DJ, alafu sisi tunakuwa tunajifanya eti oh, nikipiga za Kitanzania wa Nigeria watajisikiaje?
Mm.
Hapana, piga, wakizizoea watacheza. Kwa hiyo tukaanzisha hivyo.
Kabisa kabisa.
So tulivyoanza hivyo tukaanza Chino Wanaman, Chino Wanaman. Na huwezi kuamini ukiingia akaanza kupiga Chino watu oh yeah, lakini before tulikuwa tunaogopa ikipigwa watu wata nani.
Okay. Wow.
Alafu zikaja zile nyimbo za Zuchu ya shika sijui nini, umeona?
Mm.
Kwa hiyo ukipiga zile shika, ukipiga sijui chapati, ukipiga sijui nini, Zuchu anajulikana, right?
Mm.
Na anapendwa.
Okay. Mm.
Lakini sio kwamba wa Nigeria wanamjua.
Mm.
I'm gonna be honest.
Okay.
Sio kwamba yani watamjua kwamba labda yuko WCB ana nyimbo fulani, lakini unaweza ukapiga nyimbo asijue ni Zuchu. Mimi si nimeleta Zuchu before, you know, nilimleta UK last year.
Yeah. Mm. Yeah, we see. Yeah, tuliona.
Kwa hiyo sasa, yeah, kwa hiyo anajulikana na ni mwanamuziki mzuri, lakini mpaka upige nyimbo zake club wazielewe kwamba huyo ndo Zuchu tunayemsikia, you understand?
Okay, okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaanzisha kama campaign, nikiingia club lazima nimwambie DJ, kwa sababu nakumbuka last week nilienda kwenye club ya Smed.
Mm.
Huyo Smed ndo ni Smed ambaye analetaga kina Davido, kina Wizkid ndo anawaletaga, ana klabu yake, akiwaleta kina Davido, kina Wizkid wanakuja kufanya after party kwake.
Mm. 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 Mm.
Ni I think ni cousin wa Wizkid. Kwa hiyo nilienda kwenye klabu yake, yule Smed ni rafiki yangu pia.
Okay. Mm. Mm.
Ile klabu wanapiga sana nyimbo za Kinigeria, hawezi kusikia nyimbo za Kitanzania zinapigwa sana sana, wanaweza kapiga nyimbo moja ya Diamond alafu basi. Kwa mimi nilivyoenda kule, unasikia watapiga show, watapiga nyimbo mbili alafu watarudi kwa wa Nigeria.
Okay.
It's not because hawapendi wa Tanzania, it's because wao wanapiga nyimbo ambazo wamezizoea kule kwao.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikasimama pale, nikaenda kwa DJ nikampa hela, nikamwambia sikia, unaweza ukanipigia nyimbo ya Shoe ambayo ni ya Zuchu.
Mm. Yeah.
Akaambia hizi nyimbo mimi sijazidownload. Nikamwambia unaweza ukazidownload right now at least one.
Mm.
Nikamwambia, nikampa cash.
Mm.
Akaidownload hapo hapo kwa hapo, akadownload Shoe, akasema oh these are the songs. Nikamwambia yeah. Nikamwambia sasa zidownload, kaa nazo pale kwa sababu sisi ni Watanzania pia, tukija pale pia sisi tunataka tu enjoy.
Yep. Yeah.
Huwezi kuamini alidownload akaanza kupiga shika ile.
Ehe.
Nishika wa Nigeria wakaanza kuicheza and things were different.
Okay.
Kwa hiyo akawa ananipigia simu ananiambia, "Yeah, your songs are nice." Nikamwambia, "Yeah, we are Tanzanians, hata sisi tukija tunataka tusikie." Kwa hiyo nikienda klabu nyingine nawaambia, oh, ya kuna Chino, kuna nikawa nawatajia sasa Enjoy, kuna nini, baadhi ya nyimbo zile zinazokiki, lakini huwezi yani sana sana niseme ni nyimbo zile za amapiano, sababu I think Shu ni mapiano, nyimbo za Chino zote ni amapiano, ile Enjoy ya Zuchu ni amapiano.
Yeah, baadhi ya nyimbo na wasanii. Yeah. Oh. Yeah. Chino. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nyimbo hizi ambazo zina kick sana ni amapiano kwa Tanzania, lakini huwezi kuleta nyimbo za mapenzi, sijui wanaimba nini na nini, they're not gonna listen, ila watakusikiliza kama wanakujua.
Wow.
Kwa mfano hata Harmonize akitoa nyimbo, the Nigerians wanamjua, ukimtaja, "Oh, that's Harmonize," hata kama wajui nyimbo, as long as wanajua ni Harmonize, kwa sababu Harmonize kashajiwekea, they know him.
Yeah. Yeah, okay.
So wao watacheza tu nyimbo yake. Ukipiga nyimbo ya Nasibu watacheza. It's only two people, wanamziki wawili tu ambao ukisema hii nyimbo ya Nasibu wanacheza kwa sababu Nasibu anajulikana, Harmonize anajulikana. Lakini wanamziki wetu wengine they are big nyumbani, lakini inabidi wapushiwe hapa, sababu Madee alivyokuja hapa sisi tunamjua ni mkongwe, lakini huwezi kuamini wa Nigeria wanashangaa, "Who is this?" Waganda wenyewe wanashangaa, "Who is this?" You understand?
Oh my God, I see.
Kwa hiyo ndio maana nikasema nikampa DJ hela, nikamwambia akaanza mpaka kudownload nyimbo za Madee. Ana perform pale, watu wanacheza, wanashangaa.
Baada ya kusikia kumbe nyimbo zake zina sound vizuri.
You understand? Baada ya kusikia, yes.
I see.
Umeona? Na kingine ambacho kinatukwaza, yani sijui niseme kinatukwaza ama promoter, wanamziki wa Tanzania nafikiri ni kujibrand au ni sijui ni nini. Ukitaka kufanya nao show, hela, yani hiyo hela wanayokuitisha, because wao they are big kule, wanahisi yani wakija hapa it's gonna be the same. My friend, yani haiko the same kabisa.
Okay.
Wanaweza kule wakawa wanaita watu wengi, ukifika hapa hamna kitu. Kwa hiyo sasa pia hata ile bei wanayotupa sisi mapromota wangeweza hata kidogo kuipunguza.
I see.
Kwa sababu gani? Wakija hapa wanaweza kufanya tour, wanaacha nyimbo zao kwenye maclubs, watu wanajulikana na wanamuziki wengi ambao sasa hivi ukiwapiga wanajulikana ni watu ambao mimi nimewaleta hapa. Kwa mfano kama Rayvanny. Rayvanny anakuja akienda pale nitaenda club na nini ya like, kwa hiyo watu watajua there is Rayvanny, kwa sababu mimi mwanamuziki nikimleta lazima ni make sure kwamba nyimbo zake zingine unazitambulisha kwa clubs zozote zile.
Mtambulishe. Okay.
Lakini hata kama mwanamuziki sijamleta, nikisikia tu ana nyimbo kali, siwezi kukaa eti simjui nisimtambulishe. Ila sasa changamoto nayoipata, they hawa recognize kwamba Lady Na anafanya kitu fulani.
Okay. Okay.
Always utapata bad yani hawawezi kusema kwamba nyimbo yangu imehit mimi Lady Na kanisa, hata kama wanajua hawawezi.
Utapata bad feedback. Okay.
Yani sijaamna mwanamuziki alishawahi kutoa feedback kwamba mimi Lady Na amenifanyia kitu fulani.
Hawezi kuappreciate, hawezi kuappreciate. Hawezi kuappreciate unamaanisha.
Hawawezi na hawajawahi kuappreciate hilo nasema.
Unahisi hiyo ni unahisi ni nini? Ndo ule kuvimba au ndo brand kama unavyosema au ni
Wanamuziki wanavimba, yani wanamuziki wanavimba, wanahisi yani ulichokifanya kwa sababu wao ni wanamuziki, yani ni kwamba wana deserve wewe kuwafanyia hivyo.
Ni haki yake?
Kumbe mimi nawafanyia kwa ajili ya kupaisha mziki wa nyumbani. Kwa nini sasa kila siku wa Nigeria?
Yes, inachosha kweli.
Umeona?
Okay, labda ukiwa kama promoter, labda ni msanii gani ambao ulisha kumpeleka kufanya show aidha Uingereza au taifa lingine ambayo kiukweli ameweka alama na unawishi kweli kumrudisha?
Sisi wa Tanzania tusione kwamba tunafanya kitu chetu. Mimi ni promoter ambaye naleta wanamuziki only UK, sipeleki sijui kutoka UK waende wapi wapi wapi.
Okay.
Na mwanamuziki ambaye mimi nikimleta, kwanza mimi nikimleta naangalia heshima, alafu naangalia vile mnavyodeal naye. Mwanamuziki ambaye naweza nikamleta leo, kesho na kesho kutwa ni Harmonize na Rayvanny.
Wana respect.
Yaani Rayvanny anipigie simu hata leo, naweza hata nikatumia hela yangu nikamwambia don't worry. Harmonize anipigie simu hata leo, naweza nikamleta kesho, kesho kutwa, kwa sababu ya ile heshima ambayo amejiwekea kwangu mimi, hata kama hajawahi kuongelea media yoyote, lakini nikimleta na heshima fulani anaiweka.
Okay, anaheshimu ile nafasi uliompa.
Anaheshimu nafasi uliompa, anaheshimu mazingira, hajimwambafaya kwamba oh sijui ni na nini, you understand?
Yeah.
Yani vile, yani hajiweki kama yani sijui unanielewa.
Sawa.
Au hata Rayvanny ni mtu fulani ukishampa hela yake, ukishampa kitu ambacho ameshakwambia anataka moja mbili tatu, yani hana yale unaweza yani kuna wanamuziki ukimleta unamwambia ukamweka kwa mfano kama wanawake ukampeleka ukamwambia okay kuna makeup artist, akamwambia makeup artist huyu simtaki.
Sure.
Ukampeleka hoteli fulani, hoteli unaona ni nzuri, akamwambia hii hoteli siitaki. Yani wanakuwa hawana huruma na mtu ambaye amewaleta. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana we kufanya tena kuinvest kwao.
Yes. Okay, labda kwa msanii wa Kitanzania sana sana ulipwaji wake sijajua kama ni sahihi, inakuruhusu sheria zako kutaja labda kiasi unachowalipa au wanacholipwa wakija huko.
No, siwezi kutaja, lakini kiasi chao ni mi sijawahi kumleta mwanamuziki kwa hela ambayo inazidi paundi 10,000. Yani sorry, ambayo chini ya paundi 10,000.
Ah, upo chini ya paundi 10,000 ambao zaidi ya milioni 20 na kitu.
Yani sio chini, yani ni sio chini ya paundi 10,000.
Ah, zaidi kwa maana hiyo. Sawa.
Ila siwezi kusema kwamba mwanamuziki huyu nimempa hii, nimempa wengine nawapa zaidi ya.
Okay, sawa. Moja ya jambo
Ila siwezi kutaja kwa sababu hainiruhusu, mkataba uniruhusu kuniambia huyu nimempa hivi, huyu nimempa hivi, no.
ya kabisa. Kabisa kabisa.
Na Waganda ndio maana nikasema Waganda si Waganda unaweza ukajikuta Waganda wanaimba vizuri useme Chameleone nini na nini, lakini Chameleone hawezi kukuomba hata 5,000. Na ni mwanamuziki mkubwa because you know what, Chameleone ametembea nchi zote, anajua maumivu ya promoter, anajua yani expense. Kwa hiyo sio kwamba yeye yuko cheap, ni kwamba yeye anakuwa anajua hata akija UK kuna kitu anapata, ila Watanzania they don't consider, wao ili mradi la kwao limeenda, that's it, which sisi yani it doesn't favor us kwa upande wetu.
Kwa unataka kuniambia yani Chameleone anaweza akaja labda asilipwe au unamaanisha hawezi kudai?
No. Analipwa lakini kiwango chake hawezi kuweka kikubwa sana kumuumiza promoter.
Ah, okay.
Hakuna mwanamuziki anayependa kuletwa sehemu bila kulipwa. Na mimi promoter siwezi kumleta mtu nisimlipe, lazima umlipe.
Yeah, kwa sure. Yeah, kabisa.
Lakini kuna viwango Waganda wamejiwekea ambavyo wanajijua, kwa sababu mapromota wa Uganda hawawezi kumleta mwanamuziki ambaye ataomba 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Hawawezi.
Okay.
Yaani hiyo ndio ushajiwekea, hawawezi.
Okay.
Na kama huwezi kuja UK ina maana wewe hauna platform kwamba hauwezi kwenda nje ya nchi.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo inabidi upunguze kiwango ili uweze kwenda nje ya nchi.
Sawa, moja ya jambo ambalo tunataka kufahamu na kuuliza kwa sababu wewe umeishi huko. Kwa mfano jana tumeona Davido amefanya show to Arena na wao imekuwa ni mazoea kawaida sana.
Yeah.
Yaani sasa hivi wale mafiga matatu ya Nigeria, Wizkid, Burna Boy, Davido, sio jambo la kushangaza.
Huyo Smade ambao nilikwambia ambaye anawaleta Davido na Smade.
Yeah, okay. Sio jambo la kushangaza ukisikia Davido kajaza O2 Arena. Labda issue naye siamini watu wanasema kwa sababu wa Nigeria wengi sana kule. Mimi huaga hiyo point naiweka kama ya tatu. Wewe unaweza ukatuambia labda hawa wametuwini sehemu gani na wasanii wetu wafanye nini angalau sio tu kujaza O2 Arena, hata wakija kwenye show tu clubs za kawaida wao wana mwitikio mkubwa. Nini ambacho wenzetu wametuzidi, labda unaweza kutusaidia kwenye hicho?
I think unajua Watanzania ni support. Sisi like, nitarudia tena. Watanzania sio kwamba tuko wachache. Watanzania hatusapotiani.
Okay.
Yaani hatusapotiani, support ni ndogo. Unaweza ukajua mwanamuziki huyu anakuja ukampa support ndogo. Kwa hiyo wa Nigeria hata kama ni wengi ni wachache, ila wa Nigeria wanapenda sana kupeana support.
Okay.
Kitokea kitu watajitoa kwa moyo. Ila Watanzania ni watu wa kusikilizia, ni watu wa mood, ni watu wa kuenda na kitu kwamba yani kafanya huyu.
Okay.
Kwa sababu ngoja nikwambie, inaweza tukafungua mtu akafungua hata pub yake ya Kitanzania na Mkenya akafungua ya kwake pale. Watanzania wakawa hawaendi ya Wakenya, hawaendi ya club ya Watanzania, wanaenda ya Wakenya. Ila pesa zikiwaishia watarudi kwa club ya Watanzania kukopa. Oh, ya mwanangu, mi leo sina hela nini na nini, basi naomba, atakukopa. Ila akipata haji kwako, ataenda kule. Kwa hiyo sisi tunatumia sana ule ujamaa. Mi naweza nikafanya show ila mtu akaja kwamba huyu si Lady Na bwana ataniingiza bure.
Atakupigia simu, anataka kuingia bure, atakuja na team, yani hivyo. Kwa hiyo unajikuta usipompa hiyo complimentary hatotokea.
Okay.
We don't, yani hatusapotiani. Yani alafu ni chuki, I think, yani ni chuki na hatusapotiani, support ni ndogo mno. Waganda wana support kubwa, wanasapotiana, jambo dogo unakuta wamejaa. Sisi hatusapotiani. Yani ni support tu, issue sio hata wanamuziki.
Okay. Mm.
Issue ni support tu, we don't support each other.
Okay.
Wala support ya UK au Marekani ni ndogo kwa Tanzania.
Okay.
Na ndio maana sasa hivi mtu promoter anaweza ukasema kufanya show kumleta Mtanzania peke yake, bora hata uunganishe na Mganda upate hata audience ya watu ya sehemu mbili.
Mm. Okay.
Lakini audience ya sehemu moja support ni ndogo mno.
Mm.
Mtu anaamua tu kaa nyumbani hata kama ana uwezo wa kutoka. Mimi simtaki huyu, kwanza aliofanya show simkubali.
I see. I see.
Hivyo tu.
Da, asante sana. Tunashukuru leo tumepata maneno yako kidogo kwenye kipindi na hatutajali kila likitokea jambo tunataka kuomba support yako kwenye kipindi, tutakuwa tunakupigia dadangu.
Haina shida. Kitu ambacho mimi nataka niseme, wanamuziki pia wawe wanasikiliza.
Ndio. Ndio.
Alafu pia unaweza yani unaweza mkawa yani mmekubaliana kitu labda uje 2 days ago ukajikuta mtu hata hajatokea yani kwa sababu unaweza kumwambia basi nishakufanyia visa, uje basi hata siku mbili tatu tuanze kupromote show.
Mm.
Unakuta mwanamuziki anakuja siku ya show. Na sisi watu wetu ukija siku ya show hawaamini kama mwanamuziki yupo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unajikuta
Okay. Hivi ile issue ya Gigy alilala kweli airport au ilikuwa?
audience hajawahi kulala airport.
Au ilikuwa ni
Mimi siwezi kumleta mwanamuziki akalala airport. Kilichotokea kwa Gigy sio kwamba alilala airport.
Mm.
Airport alikoshukia Gigy ni sehemu ni tofauti.
Mm.
Na alivyokuja Gigy mimi nilikuwa kazini. Na alafu ukiwa kama promoter sio lazima eti ukienda eti lazima wewe ndio uende kumpokea mwanamuziki. Hapana, mimi na watu wangu ambao nishawaweka kwa ajili ya kupokea watu.
Okay.
Kwa hiyo Gigy alivyofika alinipigia simu na mtu wangu alikuwa already ameshafika pale.
Mm. Mm.
Na Gigy, ndege ya Gigy ilichelewa, muda ambayo itakiwa kufika ilikuja kufika muda mwingine. Kwa hiyo mtu ambaye nilimtuma alikaa sana pale. Okay? Kwa hiyo wamekuja wakakutana muda na mtu alioenda kumpokea yeye ndo alomsubiri Gigy kwa sababu ndege ya Kenya Airways ilichelewa kufika.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea walivyokutana pale airport, kwa sababu ile airport ni kubwa sana na huyo msichana alikuwa ashachoka kumsubiri Gigy, akawa amesahau gari amepaki wapi.
Okay. Ai.
Lakini kwa sababu Gigy sio muelewa, yule demu akawa anasema ngoja tuanze kutafuta gari nimekaa wapi. Kwa hiyo ule muda wa kuanza kutafuta sehemu ya gari yeye, yani ndio maana nikakwambia mtu anajihisi ni msanii, yani hawezi kupatwa na kitu.
Mm.
Mtu kasahau sehemu aliyoweka gari kwa sababu airport ni kubwa.
Mm.
Anaenda kuangalia wapi ametafuta gari na sio muda mrefu, lakini kwa sababu yeye anahisi ni msanii, hatakiwi hata kusubiri for a long hata kidogo, anaanza kusema ameachwa airport for a long time.
Mm. Mm. Mm.
Hajaachwa airport na alikuwepo pale na wananipigia kabisa. Sio kwamba aliachwa airport, alikuwepo, ila gari, si unajua unaweza ukawa umepaki gari sehemu ukawa ukumbuke, si unajua hivyo eh?
Okay. Yeah, sure. Yes. Yeah.
Ndio kilicho happen. Sasa ule muda wa kutafuta Gigy ndo alikuwa alimind, na pia alimind kwa nini mimi sijaenda pale airport kumpokea.
Kumpokea. Okay.
Akumbuke kwamba mimi sio lazima nikupokee, kuna watu wa kukupokea.
Kweli.
Na hajalala airport, hajakaa hata masaa 3, ila kwa sababu ule muda wa kutafuta gari yeye akawa amemind.
Okay. Okay. Kwa ile show ya Zari White Party wewe ndo uliandaa?
Mimi ndo nilienda.
Okay, hongera sana, hongera sana Lady Nagi ukweli. Na labda kwa mfano vitu vyote unaofanya kulipa ma DJs manini, ni kuna namna unanufaika au ni kwa sababu unataka mziki upige hatua Bongo Flava? Labda watu wanaweza kahisi, huyu atakuwa ananufaika na nini? Kwa nini alipe ma DJ? Unajua ile?
Mimi kiukweli sifanyi kitu labda kwamba nanufaika mimi sana.
Mm.
Sana sana mimi
Mm.
sijui, nafikiri na moyo tu wa kusema kwamba kama huyu amefaidika basi na ngoja, yani niseme tu na moyo wa kutoa.
Okay.
I don't, sio kwamba nafaidika, ila kwenye show obviously ni kazi kwamba nafaidika, lakini kwenye kupromote mi nafanya tu kwa moyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Asante sana, ni kuache upumzike na huko najua ni asubuhi sasa hivi.
Huku tayari ni saa 7 kasoro. Kwa hiyo ni kuacha upumzike, na sisi tunashukuru sana kwa madini yako. Ngoja Watanzania wayasikilize, na siku tukiwa na shida tutakupigia tena dadangu.
Haina shida, karibu sana. Thank you so much.
Nikishe
Anything, just let me know.
no.
Nitawa support and I will do what I can.
Thank you so much, na tunashukuru sana, tuna appreciate kwa kazi ambayo unaifanya huko nje.
Time, karibu sana.
Asante. Haya. Umeona eh? Umeona hiyo? Sasa hivyo ndio wenzetu wanavyowekeza. Hivyo ndio wa Nigeria walivyoanza. Leo wako wapi? Ukisema wa Nigeria wengi Ulaya, na wakati mziki wa Nigeria umeanza kutamba tu juzi kwa kina Tuba kina nani? Zamani wa Nigeria wakuwepo? Walikuwepo. Wa Nigeria miaka yote wako kule. Ukiniambia wa Nigeria wengi, na maana hata mziki wao wa zamani ungekuwa na hit kule miaka yote. Ila wai umeanza juzi, unataka kuniambia miaka ya juzi ndio Nigeria wamehamia wengi kule Ulaya? Sio kweli. Ni kweli ni wengi, inasaidia. Lakini wao waliwekeza kweli, walihakikisha kwenye uwekezaji. Kwa hiyo lazima hata sisi tujikite kule kwenye uwekezaji. Even wa Nigeria watapenda mziki wetu tu. Kwani si mziki wetu unapendwa na Wakenya hawa wa Tanzania? Mbona Wakenya wanapenda mziki wetu Uganda, Rwanda, Kongo, wapi? Nao ni Watanzania? Hapana. Mziki mzuri unasikilizwa popote tu, hata iwe lugha gani. Unaelewa? Mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Leo tulikuwa na Recap na Mando na hizo story. I think utajikuwa umejifunza kitu kikubwa sana, na tukutane next time kwenye Recap na Mando. Ciao.